Naitwa Clementina Chalamila, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili shahada ya sheria, lakini pia ni mhitimu wa stashahada ya sheria Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam. Pia ni mwanzilishi wa Beyond Skin Initiative, taasisi ambayo inadili na kueneza uelewa wa vitiligo Tanzania.
Naam, Clementina, leo watu wanakuona kama mwanamke mwenye kujiamini na kiongozi wa taasisi. Lakini nyuma ya kazi hii, Clementina ni nani? Ulikuwa mtoto wa aina gani?
Yes, Clementina anafanya vitu vingi sana. Na huko nyuma pia Clementina aliwahi kuwa mtoto ambaye alikuwa anajishughulisha na vitu tofauti tofauti. Ukiachana na kuwa na vitiligo, lakini alikuwa anajiengage na vitu tofauti tofauti kama kwenye michezo, nilikuwepo, kuimba nimeanza tangia nikiwa na miaka, nimeanza kuimba nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo ninaimba pia, na biashara pia nimeanza nikiwa mdogo. Mamangu alinifundisha kufanya biashara nikiwa mdogo sana. Nakumbuka tulikuwa tunauza machungwa, matunda, karanga. Yes.
Na tukirudi kwenye vitiligo sasa, uligunduliwa na hali hii ukiwa na miaka 7. Ulikuwa unahisi vipi kipindi hicho?
I say, nimezaliwa nikiwa sawa, mweusi, nilikuwa mweusi na weusi fulani hivi mzuri. Lakini mabadiliko yakaanza kutokea nikiwa na miaka 7. Na mimi nilikuwa tu busy na maisha yangu, lakini mzazi ndo anakuangalia mtoto. Kwa hiyo anaona kuna utofauti, mbona kuna kitu kinatokea sio cha kawaida kwenye uso wa mwanangu. Nakumbuka ilianza sehemu hii hapa kidogo. Na mama alijua ni utango tango, mama yangu na marehemu bibi yangu walijua ni utango tango. Kwa hiyo wakawa wanapaka mnyanya ili ipotee. Lakini siku zilivyokuwa zinaenda ile ikawa inaongezeka, yani wiki nzima ilikuwa inaongezeka. Na ndani ya mwezi ikawa imetokea kwa kiasi kikubwa. Kwa hapo mama akasema hiki kitu sio cha kawaida. Kwa hiyo akanichukua akanipeleka hospitali ya wilaya Temeke. Kufika pale wakawa wanaangalia, wakawa wananipa dawa pia, lakini hawakusema kwamba ni nini. Walikuwa pia wanatibu, hawajui ni kitu gani. Kwa hiyo nikawa nimekaa hapo muda mrefu. Baadaye nikapata transfer ya kwenda Muhimbili. Nilipoenda Muhimbili ndo nikaambiwa kwamba nimechukuliwa vipimo, nikaambiwa nina vitiligo. Kwa hiyo nikaanza kliniki hapo. Na nilikuwa natibiwa pale, napewa dawa. Maendeleo yalikuwa mazuri, lakini maendeleo ni mazuri, lakini nikirudi huku kwa sababu kila nikitumia dawa na yenyewe inakuwa inabadilika. Ikatoka usoni, ikaanza kuwa pia kwenye sehemu zangu za mwili kama kwenye mikono na kwenye miguu. Kwa hiyo usoni tulifanikiwa kuipunguza, ikahamia sasa miguuni. Na nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu nilikuwa tofauti kabisa na watoto wengine. Yaani nilikuwa nikiapia hivi, mimi najiona mimi ni mweusi, lakini watoto wenzangu wana notice mimi ni mtu tofauti, yani nina muonekano tofauti. Na walikuwa wananikataa muda mwingine kucheza na mimi, walikuwa wananiita majina ya ajabu. Nakumbuka walikuwa wananiita, kuna hiyo siku nilikuwa nacheza nao wakaniambia, toka hapa, mtu mwenyewe una ngozi kama chatu. Yaani moyoni mwangu nilijisikia vibaya, afu nilikuwa mdogo, yani nikasema sasa mimi ni kama chatu. Nikaondoka pale nikiwa tu mnyonge. Na nilivyokuwa nakuwa mimi yani najitahidi kuchangamkia watoto wenzangu, lakini unakuta wanakukataa kwa sababu ya muonekano wako. Na nakumbuka niliondoka nyumbani nikamwambia mama, watoto wananiita mimi chatu. Mama ananiambia tu usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo ilikuwa mimi natamani kuwa karibu na watoto wenzangu, lakini wao hawanitaki. Au wanaweza wakawa wanakuwa karibu na mimi nikiwa na kitu ndo watakuwa karibu, ambacho hicho kitu nikiondoka nacho, kikiondoka nakuwa sina. Kwa mfano, Mungu alinisaidia sana shuleni nilikuwa najitahidi nafanya vizuri. Kwa hiyo yes nina vitiligo, lakini nikitoka walimu wakawa wananipenda kwa sababu najitahidi nafanya vizuri. Kwa hiyo unakuta wanapata sababu ya kuwa na mimi kwa sababu nafanya vizuri darasani. Na kuna baadhi ya wanafunzi wengine utakuta watakuonea wivu, najitahidi sana hivyo. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi sana darasani na mama alikuwa anapambana nisije nikashuka kwenye ile nafasi. Kwa hadi ananipiga. Yaani nilikuwa nakuaga nashika nafasi ya kwanza.
Nilipofika darasa la tatu nikawa naingia kwenye 10 bora. Mama anakwambia mimi nataka ile nafasi ya kwanza.
Ya kwanza.
Of which ile nafasi ya kwanza ilikuwa ni ngumu kwa sababu nilikuwa nasoma kwa stress hadi na mawazo kiasi kwamba siwezi, yani nikifika nikienda shule wataanza kunitania, wataanza kuniambia hivi. Kuna kipindi nakumbuka nilimwambia mama mimi sitaki shule. Hapo nilikuwa kama miaka 8 sasa. Mama mimi siendi shule. Kila nikienda shule watoto wananitania. Mama akatoka akaenda shule, akaenda kuongea na walimu. Nakumbuka kuna mwalimu anaitwa Mwalimu Sizia, yes. Kilakala. Mimi nimesoma Kilakala Primary School Temeke. Akawa sasa ameweka ukaribu na mwalimu. Kwa hiyo mamangu akawa anatiwa moyo na mwalimu. Anambia usijali, endelea kufuatilia clinic, na mwalimu alikuwa ananiweka karibu. Kwa hiyo sikuwa sawa kiukweli, yani sikuwa sawa, ni umri wa miaka 7 8 alafu una maumivu. Sikuwa sawa, japokuwa walimu walikuwa wanajitahidi kukitunza kile ambacho niko nacho, ule uwezo wa darasani, lakini nikizunguka most of time unakuwa na watoto wenzio, sio walimu. Walimu akifika masaa yake ya kufundisha anaenda na maisha yake, mimi nabaki mwenyewe. Yes.
Na umetuelezea changamoto nyingi ulizopitia, lakini ipi sasa ambayo yani hata wewe unasema mimi katika maisha yangu, katika mambo yote niliyopitia sitakuja kuisahau? Ilikuwaje?
Changamoto ambayo nimeipitia kubwa sana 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 ni sasa nimekuwa na vitiligo ipo sehemu zile zile ndogo ndogo, na ilivyorudi mara ya pili nakumbuka sasa natafuta kazi nifanye kazi. Nakumbuka nikaenda kampuni fulani, nimefika pale nimepeleka CV, HR ameniambia anza training. Anakuja ananiambia, Clementina, wakikuuliza, yani mabosi wakiniuliza niwaambie kwamba niliungua tu, nisiwaambie kwamba ni hali ya ngozi, kwa sababu yeye pia alikuwa anauliza nini nimefanya. Na ilikuwa vitiligo inaanza mkononi, na unajua ikiwa inaanza hii rangi inakuwa nyeusi afu nyeupe, yani kuna namna inakaa. Kwa mimi kwangu ilikuwa kawaida. Sasa watu walikuwa si wanaonaje. Kwa hiyo ile ikaniumiza kwanza. Kwa nini sasa niwaambie nimeungua? Kwa nini wadanganya? Wakati mimi sina shida. Nakumbuka nimemaliza ile training jioni, yani hiyo ni siku ya kwanza training jioni, na nilikuwa na simu ndogo, nasoma ile message, naambiwa Clementina, ilikuwa sasa unajua simu ndogo message ilikuwa ndefu. Nakuta tu tunakuwish mema kwenye career yako. Nikamwambia rafiki yangu, mbona hapa nimetumia message sielewi. Akaniambia hiyo message itakuwa nani, hawakutaki tena. Kwa hiyo mimi nikajisikia vibaya, nilikuwa down kwamba okay, vitiligo imerudi, lakini sasa ona nakosa kazi. Sijui nani atanikubali. Kwa hiyo nikawa nimeumia kweli kweli, na siwezi kusahau kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya mwisho kuomba kazi sehemu.
Kazi.
Yes. Kwa hiyo nikaumia. Na nijisikia vibaya like okay, kumbe okay, vitiligo imekuja, lakini pia kuna opportunity nitazikosa kwa sababu ya muonekano wangu. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho nakikumbuka. Lakini kitu kingine ambacho kinaniumiza ni nilivyokuwa shule O level. Nakumbuka nilikuwa form 4, tumekaa kama wanafunzi 1000 hivi. Wanafunzi waga wananiambia mimi ningekuwa wewe, ningekuwa navaa skirt ndefu mpaka chini. Mimi nilikuwa sipendagi skirt ndefu, yani skirt ndefu afu na socks ndefu. Kwa hiyo nikivaa skirt yangu labda magotini navaa na socks fupi. Wananiambia kwamba wangekuwa mimi wasingefanya hivyo. Sasa hiyo nimeizoea kwa wanafunzi wenzangu, nikaja kuipata mwalimu mkuu wa shule. Tumekaa pale wanafunzi 1000, ananiambia mimi ningekuwa wewe, yani nisingeonyesha makovu yangu mbele ya wanafunzi 1000.
Mbele ya wanafunzi.
Nikajisikia vibaya. Yani mimi ningevaa tu sketi ndefu mpaka chini. Sasa nikajiuliza, huyu mwalimu kwa nini mimi nivae sketi ndefu mpaka chini? Sasa naficha nini? Mbona ni kawaida? Kwa ile ikawa pia imetengeneza story nyingine mbaya kwenye maisha yangu. Nikajisikia vibaya kweli kweli. Kwa hizo ni scenario ambazo nikizikumbuka, yani nikikaa hivi unaweza ukaa unalia, like watu walikuwa wananichukuliaje? Ndio.
Na unapokutana na changamoto kama hizo sasa, huwa unakabiliana nazo vipi?
Sasa hivi kwa sababu nime heal sana ndani, nikikutana na changamoto kama hiyo naona ni mtu ni tabia yake. Yani mtu akija mimi akinibully kwa sababu ya muonekano wangu ni ndo alivyo. Kwa mimi siwezi nika play victim kwamba I deserve kuwa perfect, yani mtu anione anavyo hivyo. Kwa sababu mtu anavyokushangaa, anavyokuuliza ndo ubinadamu.
Mtu akiona kitu kwake akijui lazima atauliza. Kwa hiyo nakabiliana kwa kuona kawaida yake. Kama mtu akitokea amenibully, nitacheka tu hivyo. Ikitokea ameniuliza yes, unakuta mtu anakuuliza au anakupa pole, umeumia, utaambia no, au utamuuliza pole ya nini, atakwambia umeungua, unacheka tu. Yaani vitu vingine navisolve hivyo. Lakini kusema kwamba nirudi tena ndani nilie, kwa sababu unakuta mtu kakwambia tu umepita tu umepishana naye siku kidogo, muone kwanza alivyoungua sijui nini. Kwa hiyo unakuta unaumia ukirudi ndani. Lakini sasa hivi nakabiliana navyo kwa kuona ndo ubinadamu. Huwezi ukazuia ni mtu tabia yake. Yes.
Na kwa upande wa wazazi hali ilikuwaje wakati wazazi wako wakati unakuwa mpaka sasa hivi ulivyo?
Wazazi walikuwa, mamangu alikuwa anapambana sana. Baba alikuwa ana support pesa, lakini mama ndo alikuwa anapambana. Anapambana mimi nirudi kuwa yule ambaye amemzaa mweusi. Na alikuwa anapambana, tulikuwa tunaenda kwenye maombi, tulikuwa tunashinda kanisani, mama anafunga. Kuna muda nakumbuka mimi nilikuwa pia nafunga labda nusu siku kwa ili tu nirudi kuwa mweusi. Na mamangu pia alikuwa anajitahidi kwenda shule, ikitokea nimepata bullying, anaenda hapo shule, anaenda kumwambia mwalimu, mbona mtoto wangu watu wanamfanyia hivi? Zaidi ya mara moja alikuwa anaenda shule anaambia, hii sio sawa. Kwa alikuwa anajaribu kupambania mimi nipate sehemu salama, watu wanielewe. Yes. Kwa lakini pia alikuwa kuishia hapo hospitali, pia alikuwa na connect na wale madaktari, anawaambia nafanyaje. Sijawahi kumuona mamangu analia, najua kuna moment alikuwa analia sana, lakini akikaa hivyo anajikaza hivyo. Kwa hiyo baba pia alikuwa supportive sana. Nakumbuka kuna moment pia nilikuwa naenda hospitali na baba. Yeah, na ukienda hospitali na baba it's unataka kile, unapata kile unachokitaka, lakini ukienda na mama we. So it's alikuwa ana support sana mamangu na wazazi. Yes.
Ni kipi kilikuwa kigumu zaidi kwako, kukuwa na hali ya vitiligo au namna jamii ilivyokuchukulia kwa sababu tu una vitiligo?
Kitu kigumu kuhusu mimi kuwa na vitiligo ni sio mimi, ni jamii ambavyo haijui kuhusiana na vitiligo. Kwa hiyo na watu wakiwa hawajui kitu, unajua kunakuwa kuna ugumu. Lakini mimi niko very okay na vitiligo yangu. Shida inakuwa ngumu pale ambapo mtu akiniona anataka kuona kwamba lazima ngozi yangu iwe fixed, iwe nyeusi, na kitu ambacho mimi siwezi nikakicontrol. Yani kimetokea. Yani hata kama wakinipa huo ushauri wa dawa, ushauri wa nini, nitatumia kwa muda mrefu, sio kitu cha usiku mmoja. Ni
Umetuelezea kwamba kuna baadhi ya watu kwenye jamii labda wanaona vitiligo kama inasababishwa na imani potofu, mfano uchawi. Kwako wewe mtu anavyokuambia hivyo, wewe mwenyewe unachukuliaje hilo?
Kwa sasa hivi, kwa sababu nina advocate kwenye vitiligo na tunatoa elimu sahihi, vitiligo sio laana, sio ugonjwa wa kuambukizwa, sio kwamba mtu akiwa na vitiligo lazima atai transfer kwenye kizazi chake kwa lazima. Vitiligo inasababishwa na sababu nyingi. Kuna hiyo ya kurithi, kuna skin trauma, mtu amepata sehemu labda majeraha kwenye ngozi yake ikapona akapata vitiligo, lakini kuna msongo wa mawazo. Kwa hiyo sio story ambazo Tanzania wanazisikia kwamba mtu ameunguzwa na mapacha, mtu amekanyaga chatu, mama yake alivyokuwa mjamzito amekanyaga chatu, mtu amekosea, au labda mtu alifanya kitu fulani kwa ameadhibiwa ndio maana akapata hivyo. Hapana, ni sababu za kisayansi na ndio hizo sababu. Nafikiri unajua wazee wetu walikuwa watakagi vitu ambavyo havina yani majibu kuwasumbua kichwa chao. Yaani unakuta labda story hizo za huyu ameongozwa na mapacha, huyu hivi, ni kwa sababu walikuwa hawana majibu. Na hiyo vitiligo haijaanza leo, imeanza muda mrefu, ina jina lake huko. Na nakumbuka kuna siku nilikutaga kitabu ndani nyumbani, nikafunua hivi, ndio siku ambayo najua ukweli kuhusu ngozi yangu kabla sijafika hospitali. Nikakuta kitabu ni cha magonjwa. Mimi babangu ni askari amestaafu. Kwa nahisi wanafundishwa vitu vingi. Kwa nikafunua kile kitabu nikakuta vitiligo pale imewekwa kwenye bracket, jina lingine nimesahau. Nikawa natafuta sasa labda nitapata solution. Nikafunua akasema haina dawa. Kile kitabu ni cha muda mrefu. Mwaka inaweza kaa hata mwaka 1960 huko. Nikasema okay, kumbe Haina dawa. Kwao nikakuta wanaielezea na wamechora kabisa na picha. Kwao sio kitu kigeni, kilikuwepo. Ila wazee wetu huko nyuma walikuwa hawataki vitu maswali magumu. Unakuta huyu itakuwa ngoja. Kwao kuna mapacha, huyu atakuwa ameongozwa na mapacha. Kwao hizo stories zinapandikizwa, zinapandikizwa, zinapandikizwa mpaka leo. Na unakuta maisha sasa hivi mengi yamebadilika kwa sababu ya story ambazo watu wanazo. Yaani mimi nikisema vitiligo, mtu akipata vitiligo akizaa inaongezeka. Nikaenda huyu akaenda kumwambia mtu mwingine, huyu atakuwa na hiyo hiyo, atamwambia kwamba vitiligo mtu akizaa inaongezeka. Lakini wapo wangapi wamezaa na haijaongezeka? Japokuwa wanasema kwamba mtu kuwa na msongo wa mawazo au labda mimba inaweza ikachangia vitiligo isambae, lakini hata sio lazima. Na kuna wengine sisi za kwetu zimeongezeka hata hatujawahi kuzaa. Kwa hiyo ni kitu tu cha kawaida. Yes.
Na turudi kwenye taasisi yako sasa, Beyond Skin Initiative. Ilikuwa rahisi kiasi gani kuianzisha na jamii imeipokeaje mpaka kufikia sasa?
Niliamua kuanza taasisi kwa sababu ya story yangu ambayo nimekuambia hapo mwanzo. Nimepitia wakati mgumu mpaka nakuwa. Sasa wakati nakuwa nilikuwa nabadilika sasa usoni. Vitiligo ilikuwa iko usoni. Sasa nikawa na experience kitu kipya, watu kunishangaa kwa sababu zamani nilikuwa waone nina vitiligo, nikivaa jeans ndefu, nikivaa magauni marefu haionekani. Sasa inakuja usoni, nafanyaje? Nikawa najaribu kutafuta msaada wa kisaikolojia, nipate mtu ambaye anaweza nikaongea naye au watu ambao wapo kama mimi, which ni ngumu sana. Tena nakumbuka wakati naanza taasisi nilikuwa najua Tanzania kweli wapo au niko mwenyewe, nilikuwa siwaoni. Naona sana mtandaoni huko wenzetu wanafanya hizi activities tofauti tofauti, lakini kwetu hakuna. Kwa nikasema ngoja mimi nitoke nianze kuongelea. Kwa nikaanza harakati zangu mtandaoni. Nakumbuka nilianza TikTok. Tena nilikuwa naandika, sikuwa natoka hivi naongelea. Naandika una hivyo unakuta pale kwenye comment wanashuka na maneno magumu wengine, lakini nikasema siwezi kuacha. Nikaanza na kwenye status yangu pia WhatsApp. Kwa sababu kila nikijipost, mimi napenda kujipost. Watu wanauliza mbona unabadilika, ikawa pia inaniumiza. Kwa nini watu hawaelewi kwamba nina vitiligo na it's normal kubadilika, inabidi wazoee. Kwa nikawa naambia jamani, nina vitiligo, nizoeeni, maana kuna kila siku mtandao tofauti. Kwa wakawa wanazidi kujifunza kuhusu mimi. Nikihamia huku TikTok hivyo na posti nafanya activity tofauti tofauti, naenda huku najiengage na posti mpaka muda mwingine nikiwa na marafiki zangu kwamba it's okay, mbona kuna watu wananikubali, haiambukizi. Kwa hiyo nimeanzia huko na baadaye sasa ndo nikaanza process za kusajili NGO yetu na tumesajiliwa sasa hivi. Tumesajili na nikafanya mara ya kwanza tulifanya event, japokuwa mwitikio ulikuwa bado wanaogopa, lakini walikuja wachache. Nikaanza hapo tukafanya Beyond Melanin Experience, ilikuwa ni watu ambao wana birthmark wenye vitiligo, wenye albino wakawepo. Nilipomaliza registration tukafanya event ya watoto. Wakati huo pia nafanya hizi, nilikuwa nafanya media tours. Na nina kipindi pia cha awareness ambacho mwaka huu tumekuja na kampeni inaitwa Limitless. Kwa tukawa tumelaunch, hiyo ni project yetu. Kila Jumapili tunakuwa na kipindi Mtawala Radio, ni online radio. Kwa tunafanya hapo awareness session. Nikatoka tena nikafanya na watoto Vitiligo Champion Summit, nikakutanisha watoto. Nikafanya tena juzi tarehe 26 tukafanya World Vitiligo Gala ya kusherehekea siku ya vitiligo duniani. Kwa hivyo na mwitikio wa jamii ni mkubwa, watu wanaanza sasa kuelewa kuhusu vitiligo. Japokuwa sasa wapo wale ambao bado nahisi natamani niwafikie wale wa ndani kabisa kijijini, wale ambao hawana simu, kule ndo kuna bullying zaidi zaidi kule. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, lakini bado kuna ile watu wanaogopa kutoka. Lakini pia kama tukipata big support ya serikali na wadau, I think tutafanikiwa kwa kiasi kubwa kueneza uelewa wa vitiligo hapa nyumbani Tanzania.
Na kabla ya kuanzisha brand au tuseme taasisi yako hii, ulishawahi kujisikia kama pengine niko, yani ile kwamba niko peke yangu, siwezi sina msaada wowote?
Yeah, nimejisikia hivyo mara nyingi, mara nyingi sana. Like unajua ukiwa unaanza kitu watu wanakuona mbona kama. Lakini mimi nilikuwa naona kile kitu ambacho nakianzisha, lakini pia kuna zile inspiration zangu nikiangalia nchi zingine wanafanyaje. Kwa unakuta kuna muda ninagombana na watu, Kuna muda napoteza watu, kuna muda nasimama mwenyewe, lakini nasema I must do it kwa sababu ya the future generation. Sitaki mtoto ambaye yuko sasa hivi anapitia kile ambacho mimi nimepitia. Yani nilikuwa nalia sana, nikikaa ndani nalia, yani inaumiza. Kwao nikikumbuka tu nasema no, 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 I have to do this ili mtoto wa kesho asije akaumia kwa sababu tu ya hiki kitu. Kwa hiyo nilikuwa najisikia peke yangu sana, tena mara nyingi, kwa sababu unakuta muda mwingine hata kwa sisi wenyewe ambao nawafanyia hicho kitu, unawaambia tokeni, usijifiche, mtu anakwambia mimi siwezi, naogopa. Kwa hiyo sasa mbona mimi nampambania alafu anaogopa? Yes. Kwa hiyo wao pia mimi ninavyotoka hivi nakuwa na wa inspire. Na juzi nimefurahi kwa sababu for the first time Tanzania nimeona watu wanajipost kwenye status, anaongelea vitiligo yake. Sio kwa kuandika status, anaongea.
Kwa kuongea.
Unaona ile confidence, nasema okay, hii ndo sisi Beyond Skin tunasema confidence beyond skin, ujasiri zaidi ya ngozi. Kwa hiyo unaona ile confidence ambayo mtu anayo. Kwa hiyo najisikia alone, lakini bado I have to do this kwa sababu ndo kitu ambacho natamani nibadilishe dunia. Yes.
Na ulipoanza sasa umetueleza kwamba ulikuwa unaangalia watu wengine duniani kwenye mitandao. Ulivyoona hivyo, hiyo ilikuwa inakusaidia vipi wewe? Kwamba wanashirikiana, watu wenye vitiligo wanashirikiana, wa jamii na wakubali.
Mimi ilikuwa inanisaidia kwanza na kupona, lakini pia inanijengea ujasiri. Kwa mfano, nilikuwa nafuatilia story ya Michael Jackson. Michael Jackson ni mtu maarufu ambaye amewahi kuishi na vitiligo, mtu wa kwanza maarufu duniani. Actually ni mtu ambaye ni maarufu kila siku. Kwa hiyo story yake, mimi mara ya kwanza nimesikia story yake ni ndo nikaona okay, Michael Jackson ni mwimbaji mkubwa. Michael Jackson alikuwa na vitiligo. Sasa kama Michael alikuwa na vitiligo amefanya vitu, mimi kwa nini? Basi na mimi sio mtu wa kawaida. Siku moja na mimi nitakuja kuwa mkubwa. Hapo nakumbuka nilikuwa kama na miaka 10 na ngapi hivi? 14 hivi. Kwa hiyo nikimfuatilia Michael Jackson, kwa hiyo anani inspire. Japokuwa sikuwa nafuatilia sana nyimbo zake, nimeweza kufuatilia nyimbo zake nikiwa sasa huko na miaka 17, ndo unakuta kumbe kuna ujumbe. Kwa vile ambavyo anaimba unasema okay, ndio maana aliimba hivi, okay, ngoja nifanye hivi. Kwa hiyo nikimwangalia yeye, nikiangalia zile kazi zake, nikiangalia maisha yake aliyokuwa anaishi, anakwambia unataka kufanya mabadiliko, anza na wewe. Unataka kufanya dunia iwe sehemu nzuri, lazima wewe ndio uanze mabadiliko. Kwa hiyo lazima mabadiliko yaanze na mimi. Na ukiangalia kwenye nyimbo yake ile ya Heal the World, anakuambia hivyo, make it better place. Kwa hiyo unaona okay, lazima nifanye hivyo. Lakini nilikuwa najifunza pia kwa hizi international NGOs za vitiligo. Kuna Global Vitiligo Foundation, kuna zingine nyingi nyingi. Wanafanya nini? Unaona pale wanakutana na watoto. Okay. Ukiangalia okay, mimi okay, nilikuwa nimepata vitiligo nikiwa na miaka 7. Vitiligo wafanyaje hivyo? Lakini pia najitahidi kulink nao, mnafanyeje? Na hizo kuna vikundi vya support, unaenda una join. Na uzuri sisi yani we are supportive kokote. Yani ukitaka msaada, nataka namba ya Vitiligo Voice Canada, wanakupa. Nataka namba ya Vitiligo Voice Paris, wanakupa. Kwa hiyo kuna ile community yetu duniani ambayo tunakutana, kunakuwa kuna vikao, na ukiwa karibu na social media unaona kabisa okay, kuna mkutano. Ile ikawa inanibuild mimi kuwa Clementina wa sasa hivi. Sio kwamba nimetoka tu pa, no, nilikuwa nimeanza huko. Unamwambia mtu, kuna watu kabisa unaongea naye, najisikia hivi Tanzania huku awareness ni ndogo, leo nimejisikia hivi, unapata mtu ambaye unaongea naye. Kwa hiyo najifunza sana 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 kutoka kule, kwa sababu wao wamefanikiwa sana kwenye awareness. Yes.
Sasa nini siri ya ujasiri wako?
Mimi siri ya ujasiri wangu ni kujikubali. Nimekubaliana na vitiligo na naipenda. Yes, naipenda, naifurahia, it's part of me. Vitiligo hainijui, mimi ndo naijua. Na mimi nilikuwepo kabla hata ya hiyo vitiligo. Kwa hiyo nikianza kuona hivyo siwezi kuruhusu kwamba inisumbue au watu watanionaje. Kwa hiyo siri ya ujasiri wangu mimi ni kukubali na kuanza kujipenda. Lakini pia lazima nikagundua kwamba lazima maisha yaendelee. Kwa hiyo vitiligo na mimi tutatimiza ndoto zetu pamoja. Yes.
Ni kitu gani kimoja au vingapi unatamani sasa wazazi, walezi, walimu wafahamu kuhusu vitiligo, lakini pia Hali nyingine za ngozi zinazowakabili watu hususan watoto?
Kitu ambacho natamani wazazi wajue, hasa mzazi ni mtu yoyote, hata jamii pia ni mzazi. Kwa hiyo kwanza waelewe kwamba kuwa tofauti ni sawa, kwa sababu kama ingekuwa sio sawa Mungu asingeruhusu sisi tuwe tofauti tofauti. Ndio maana kuna mzungu, kuna Mchina, kuna Mtanzania, na wote hao wanaweza wakapata vitiligo. Akubagua kwamba Tanzania tu ndio kuwe na watu wenye vitiligo, hapana. Kwa hiyo ambacho natamani kuwaambia ni kwamba wawapende watoto wao. Wewe ndio uwe mtu wa kwanza kumtia moyo mtoto wako. Mwambie mtoto wako ni mzuri, mwambie mtoto wako ni jasiri, mwambie anaweza akafanya chochote. Yaani vitiligo ni sehemu tu ya maisha yake, ni story. Vitiligo ni sanaa ya Mungu. Mtoto wako Mungu ameamua amchore kwa namna hiyo. Kwa hiyo jamii pia inabidi ielewe kwamba kuwa tofauti ni sawa. Sio lazima vitu vyote viwe virefu, ndio maana hata vidole havilingani. Kwa hiyo jamii ielewe kwamba hawa watu ambao wana vitiligo wanatakiwa kuwa na kutritiwa sawa. Huko mashuleni pia walimu wajue, ukikuta mtoto yuko tofauti, usijiulize kwa nini yuko hivi, kwa nini unafanya hivi. No, huyo ndo wa kumwangalia. Ikiwezekana msaidie mtoto azidi kuwa juu. Na watoto ambao wanakuwa tofauti mara nyingi wanakuwa na uwezo sana darasani. Kwa ukiona kama watoto wenzio wanamtenga, wewe mwalimu unatakiwa uwe na jukumu la kwenda kuwapa elimu wanafunzi, huyu yuko hivi ni sawa. Yaani jamii inahitaji tuwe na upendo. Yaani inabidi iwe na upendo. Ukiwa tu na upendo kila kitu kinakuwa sawa. Lakini ukianza kumtenga mtu, kumnyanyapaa mtu, inakuwa sio sawa. Ndio.
Na hapa karibuni umetueleza kwamba uliandaa tamasha la watoto, Vitiligo Champions Summit.
Yes.
Ulivyokuwa unaona vile watoto wanafurahi, wanajikubali, ili kukumbusha nini kuhusiana na utoto wako?
Kwanza ile moment ya ndo nimeweka bana pale, pale mbele nilikuwa nimeweka sura yangu na kuna katoto nina ka train kuwa confident. Kwa hiyo nikawa nimeweka pale, nilivyoona pale nilianza kulia honestly, yani nililia sana kwa sababu yani sijategemea kwamba kuna siku nitakuja nitafanya kitu kama kile kwa watoto. Nililia sana nikasema final watoto wanaenda kuwa empowered, wanaenda kuwa na ujasiri. Nilikuwa natamani sana ningepata ile moment mimi nilivyokuwa mdogo, yani like nikutane na community yangu, tuongee, wacheke kama vile kuna muda walikuwa wanachora, nikasema ni kama ningepata chance ningefanya hichi kitu huko udogoni. Lakini ndio hivyo sasa nakuja kufanya na watoto. Kwa nilijiona mimi nikiwa mdogo, lakini pia niliwaonea wivu wale watoto ambao wamepata bahati actually. Wamepata bahati ya kufanya hicho kitu. Kwa hiyo nilijiona mimi, nikaona kuna watu naona pale wako sad, nilijiona mimi pia nikiwa sad pia. Kwa like ningekuwa na uwezo ningewakumbatia wote, lakini nilikuwa na moment nao, nilicheza nao, lakini pia najua wao walijisikia vizuri zaidi. So it was so beautiful. Yani kuna part of me imepona kupitia ile event ambayo nimefanya na watoto.
Na ni mabadiliko gani makubwa zaidi umeona kwa mtu baada ya kushiriki kwenye program na ambazo taasisi yenu huwa mnaandaaga?
Nimefurahi kwa sababu kuna watu walikuwa hawawezi kuonyesha vitiligo zao. Ukiangalia kwenye Vitiligo Champion Summit kuna watoto wawili walitoa speech. Ukiingia pale kwenye Instagram yangu utaona kuna huyo mtoto anaitwa John na Bianca wanaongea, they are confident. Kwa hiyo mimi naona ni matunda mazuri ya Beyond Skin. Lakini pia kuna hawa wengine wanafanya modeling, walikuwa wanajificha, lakini sasa hivi unaona amefanya. Ukiingia kwenye World Vitiligo Gala pale utaona picha zao tumeposti, utaona. Kwa hiyo iko kitu ni kikubwa. Lakini kuna huyu mmoja yeye alikuwa pia anaogopa, lakini juzi ameshika mpaka na mic anaongea. Kwa hiyo ni impact kubwa sana. Lakini kuna mwingine nilianza safari naye, yani mimi ndo naanza Beyond Skin, yeye anakuja DM, ananiambia Clementina, siwezi. Yani ngozi yangu inabadilika, anashare na mimi, anakwambia mimi siwezi. Naumia, analia. Na alianza, alikuwa hata anitumi picha, tumeonana tu mimi simuoni, yeye ananiona. Lakini sasa hivi juzi nimetoka kuongea naye video call, amejiposti Instagram na caption. Yani mimi actually nilikuwa natamani niseme nilie, nimwambie, nikamwambia good, Good, yani to post herself kwenye social media na vitiligo inaonekana kwenye mikono na ilikuwa ndo inakuja. Yani hata hajasafa sana ku gain confidence kama mimi. Kwa it's something beautiful, powerful, yani nafurahia kuna impact. Lakini kuna watoto wengine unaona kabisa they are free, tukiwa pamoja pale they are free. Yani sasa hivi mtu hata akimwambia nini anaambia, "No, no, there's Clementina there, mbona ana vitiligo na anafurahi." Kwa impact ni nzuri na ni kubwa. Mimi am so proud of them, yani ninafurahia sana, na tukiendelea hivyo kila mtu atanormalize vitiligo. Yes.
Kama yule Clementina mwenye umri wa miaka 7 akiwekwa hapa mbele, ungependa kumwambia nini?
Mimi kwanza ningemwambia aache kulia. Ningemwambia wewe ni mzuri, wewe ni mkubwa kuliko unavyojiona. Wewe unaweza ukaona vitiligo lakini umebeba kusudi kubwa sana mbele. Kwa jiamini, endelea kupambania ndoto zako. Hilo ndio ambacho ningemwambia Clementina ambaye alikuwa na miaka 7. Yes.
Na sasa hivi huenda kuna mzazi mlezi anaangalia interview hii na kusema kwamba ana mtoto au labda ndugu mwenye vitiligo, lakini sasa anaogopa kumtoa nje kwa sababu tu ya vile jamii, pengine anaogopa watakavyomchukulia. Wewe unamwambia nini?
Kumficha mtoto ambaye ana vitiligo sio solution, unaendelea kumuumiza. Kwa sababu kama ingekuwa solution, mimi niliwahi kujificha sana. Nilikuwa navaa hadi na gloves. Na ile sasa ni unajiumiza ndani, unajitesa. Sorry.
It's okay.
Unajitesa, yani unakuwa hauko free. Kwa nini unajificha? Alafu sasa unahangaikia mtu ambaye atakuona tofauti. Changamoto inabidi uziface, zikija inabidi upambane nazo. Kwa kuna mzazi aliniambia, mimi naona aibu kumuonyesha mtoto wangu. Kwa anamficha mtoto, unamtesa mtoto, anajiuliza kwa nini mama ananificha? Unamtesa yeye. Yaani hata hii kumpa hizi supplement. Mtoto hataki kupewa zile supplement kama vile mgonjwa. No. Kuna namna inabidi umwambie, uongee naye. Kwa hiyo mimi sifikiri kama hiyo kumficha mtoto ni solution. Solution ni kumleta. Kuna community, umesikia kuna event, peleka mtoto wako. Umesikia kuna nini, mconnect na jamii yake. Umeona kuna mzazi ana mtoto kama mwanao, mconnect, kuna bond pale unaitengeneza ambayo, yani mimi tu hivi na ukubwa wangu nikiona mtu kama mimi, kwanza namsmailia, simjui. Unakuta naye ana smile back. Kwa hiyo ni it's beautiful kukutana na watu ambao wana vitiligo, lakini ukiendelea kumfungia, ukiendelea kujificha huko, wewe mtu ambaye una vitiligo unajiumiza, na mwisho wa siku kuna story ya mama nilisikia amefariki. Alikuwa anajificha, baadaye ndo akajua alikuwa na vitiligo, which sio kitu kizuri. Kwa hiyo show up, yani ukiendelea kujificha unawapa watu maneno ya kuongea. Mimi ningeendelea kujificha, maanake watu wangeendelea kuniambia makovu, sio, lakini leo hakuna mtu ambaye anaweza kaniambia makovu kwa sababu wanaona okay, Clementina hakujificha, si huyu hapa. Kwa sio vizuri kujificha na hutaki kujificha. Usifiche udhaifu wako. Onyesha udhaifu wako, utofauti wako ndo nguvu yako ilipo. Ndio.
Na kwa kumalizia tu, ndoto yako ni ipi kwa kizazi kijacho? Ngoja nirudie hilo swali. Ndoto yako ni ipi kwa kizazi kijacho cha watoto au hata watu wazima wanaoishi na vitiligo na pia hali nyingine za ngozi?
Mimi ndoto yangu kwa kizazi ambacho kinakuja, naona jamii sasa imebadilisha mtazamo. Naona watu wa vitiligo wakiwa wanafurahia maisha. Naona watu wanaanza sasa kutamani kupata vitiligo ili wawe pia tofauti. Lakini pia naona watu wakubwa sana kutoka kwenye hizi community za vitiligo. Naona madaktari, naona mainjinia, naona wahasibu, naona watu ambao wana vitiligo sehemu tofauti tofauti. Yaani naona jamii ambayo ina amani, lakini pia hawa watu ambao wana vitiligo wanatreatiwa sawa. Wamekuwa empowered. Tutaanza kuona wabunge sasa hivi wana vitiligo. Tutaanza kuona maaskari hata kama wapo wanajificha. Yaani naona kila mtu ambaye ana vitiligo yani yuko proud na ngozi yake. Anajivunia kuwa hivyo tofauti.